Familia 11 kutoka Guraya ya Bomani, kaunti ya Mombasa, wanaishi kwa hofu baada ya mabwenyenye kuwadhulumu ardhi zao ambazo waliachiwa na mababu zao. Wakazi hao wanadai kuwa mabwenyenye hao wanamiliki hatimiliki bandia za ardhi hizo ikilinganishwa na zile walioachiwa na mababu zao. Wakiongozwa na Fatma Awadh, wanasema wameishi katika ardhi hiyo kwa takriban miaka 70. Bi Fatma amesema utetezi wa umiliki wa ardhi hiyo ilianza zamani ila hawajafanikiwa.
Nimezaliwa hapa sasa na miaka 75 naishi hapa, naolewa hapa, babu yangu yuko hai, yuko marehemu, wote wako hawa watoto wote hawa waonao hawajazaliwa. Sasa mambakia wajukuu tu watoto wetu. Sasa pia wadhulumu wajukuu, ngazi sisi tutakuwa wazee. Ni ndugu zangu mashallah, wangapi washakufa kwa sababu ya hii nyumba. Wanaendea wanne ndugu zangu, sijui watatu wa kiume, wanaitetea hii nyumba sana, lakini haikuwa hivyo, lakini sisi tudhulumiwa. Sasa tujui kwa sababu ya nini kudhulumiwa, na haki ya babu yetu haswa, na jina bado liko la babu yetu. Tukwenda sisi kuiangalia jina la babu yetu.
Nikizaliwa nyanyangu binti Ali alikuwa yuko hapo, mamangu marehemu sasa amekufa miaka 2 tu imepita. Sasa mimi ndo nasimamia nyumba na nina ndugu zangu wakubwa na ndugu zangu wadogo. Sasa nashangaa tunataka kuanza kujenga, tunaambiwa hatuwezi kujenga, nyumba si yetu. Ikiwa mimi ni mtoto wa nne na nina miaka 60 na nina wakubwa zangu, hao waliokuwa hapo wako wapi? Na risiti tunazo toka 1965 tumekuwa tukilipa rent. Twashangaa kuwa sasa kumetokea mtu wa kusema kuwa hizi nyumba ni zao, tunatakana tulipe 3 million. 3 million hizi twazilipa wapi wakati sisi tunajua hapa ni kwetu?
Hii ni jambo, angalia wazee wetu wamezaliwa hapa bwana, mpaka sisi mpaka vijukuu tunavyo. Tuachieni bwana, tuachieni haki zetu. Mnataka kwenda kudhulumu, mwendeni ndani kwa ndani, uko mbele kwa mbele. Hizi hapa hamtotudhulumu kivovote. Na hiyo kadi ambayo imechukuliwa kwenye watu wa land pia itoke. Mwaka jana nimekuwa kwenye land, nimewekwa kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 10, mpaka makaratasi wakayapoteza. Kuna watu wanakuja na title deed ambazo hizo title deed tumekwenda kuzifanyia utafiti sisi wenyewe individuals, tukaona kuwa yani hazina yani nguvu, unaona, na wanatumia signature ya huyu mzee Isa Bai.
Na miaka zaidi sahi ya 30 na kitu, mimi nikijua ile ardhi ni yetu, nyumba ni yetu, lakini sasa hatuelewi. Kuna watu wanakuja walaghai wa kwamba wanataka kuchukua hii ardhi.
Naye mzee Isa Abdalla ambaye ndiye anaisimamia hatimiliki halali ya ardhi hiyo amesema mabwenyenye walitumia saini yake kutoka hatimiliki bandia. Mzee Isa amekana kuuza ardhi hizo na kutaka haki kwa wanyonge ipatikane.
Na hao nasema, oh, wewe ishatia saini pale, na mimi bado hajatia saini yoyote tena, sijauza plot ya nataka pate haki ya mtu sawa yote.
Sasa twasikia hiyo plot mzima ishauzwa, hizo nyumba zimegawanywa na zimeuzwa. Mzee mwenyewe hajui chochote, hajaenda pahali kuweka sign, title deed original tunayo. Sasa imekuwa vipi?
Anwar Taisir ametaka maafisa wa upelelezi kuingilia kati ili kufichua njama zinazotumika za unyakuzi wa ardhi. Aidha, amewataka mabwenyenye hao kujitokeza waziwazi na kuelezea wale waliowauzia ardhi hizo.
Mtu yoyote saizi, mwanadamu yoyote ukamuonesha akasoma akaangalia, utajua kama hapa kuna dhulma, kuna ukora fulani ambao unatendeka ambao si haki kabisa, ya kuinvolve DCI na watu wa anti fraud, kwa sababu hii yote ambao magendo ambayo inafanywa ya title deed zote ni feki. Huyu mzee mwenye mother title yuko na mother title yake, hajatoa consent yoyote hii kiwanja wala nyumba ya mtu iuzwe. Kwa kweli hii kesi imeenda karibu miaka 9 10. Wewe kila watu wakienda kotini wewe huattend. Sasa wewe jitokeze, njoo uje tuambie nani amekuuzia hichi kiwanja hichi ambacho tumesimamia saa hizi. Na nyinyi mawakili vile vile mimi nawaomba bwana, fanyeni kazi. Nyinyi mmechukua oath ya kuwa mtasaidia mtu, sio kuchukua pesa alafu muache. Chukua.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.